Serikali ya Ethiopia imesikitishwa na uamuzi wa Umoja wa Ulaya kutopeleka ujumbe wa wafuatiliaji kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Juni 5, lakini imeeleza kwamba kuwepo kwa wafuatiliaji kutoka nchi za nje si muhimu wala hakuhitajiki. Ethiopia inatarajia kuunda uchaguzi huo mnamo mwezi ujao, lakini kutokana na vita huko kaskazini, mapigano ya kikabila kwingineko na matatizo makubwa ya uchukuzi, itakuwa vigumu kufanyika kwa uchaguzi wa kuaminika unaokabiliwa na vizuizi chungu nzima. Wakati Waziri Mkuu Ahmed Abiy alipochukua madaraka miaka 3 iliyopita, aliahidi kuachana na mtindo wa zamani wa kimabavu na kuunda uchaguzi wa kidemokrasia ya kweli kuwahi kushuhudiwa katika nchi hiyo. Lakini mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel anapambana na mizozo kutoka pembe mbalimbali, wakati taifa hilo lenye wakazi milioni 110 linajitayarisha kuchagua wabunge wa taifa na majimbo. Mahakama moja nchini Misri imeamua kwamba meli kubwa ya makontena ya Ever Given iliyozuia usafiri kwenye mfereji wa Suez mwezi Machi itaendelea kushikiliwa wakati ugomvi kuhusu fidia ukiendelea bila ya matumaini ya kupatikana suluhisho hivi karibuni. Ever Given iliyogonga mwamba na kukwama kwa siku 6 ilizusha gumzo kubwa duniani wakati huo, na hadi sasa kadhia hiyo haijamalizika. Mamlaka ya kusimamia usafiri kwenye mfereji wa Suez inadai fidia za karibu dola bilioni 1 kutoka mmiliki wa meli hiyo kutoka Japan. Meli hiyo hivi sasa inashikiliwa katika ziwa kwenye mfereji huo na ombi kutoka kwa wamiliki wa meli limekataliwa sasa. Mamlaka ya kusimamia mfereji huo haijatoa bado matokeo ya uchunguzi kuhusu kilichosababisha ajali hiyo. Ilichukua karibu wiki moja kwa timu za wataalam kuweza kuiondoa meli hiyo inayoshikiliwa hivi sasa kwa muda usiojulikana. Shirika la Afya Duniani WHO linaripoti leo Jumatano kwamba India ina zaidi ya nusu ya wagonjwa wote wa COVID-19 duniani, wakati idadi ya vifo kutokana na ugonjwa huo imefikia kiwango cha juu kuwahi kuripotiwa cha 3,780 mnamo saa 24 zilizopita. WHO inasema kwamba ripoti yake ya kila wiki juu ya magonjwa ya kuambukiza inaonyesha kwamba India ina asilimia 46 ya wagonjwa wote duniani na asilimia 25 ya vifo vyote vilivyoripotiwa duniani mnamo wiki iliyopita. Takwimu za Wizara ya Afya ya India hii leo zinaonyesha kwamba idadi ya watu wanaoambukizwa imeongezeka kufikia 382,000 na kwa zaidi ya siku 14 mfululizo kumekuwepo na zaidi ya wagonjwa 300,000 kwa kila siku. Serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi imekosolewa sana kwa kutochukua hatua za mapema kuzuia wimbi la pili la maambukizo ya virusi vya korona. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaeleza kwamba upungufu wa chakula katika mataifa masikini umefikia kiwango cha juu kuwahi kutorekodiwa hapo mwaka wa 2020, ambapo mamilioni ya watu wakikabiliwa na njaa, hali iliyozidi kuwa mbaya kutokana na janga la COVID-19. Kuanzia Haiti hadi Syria, karibu watu milioni 155 katika mataifa 55 wanaotegemea chakula cha msaada wa dharura wametajwa katika hali ya kuwa na matatizo, ikimaanisha wanahitaji chakula kwa dharura, kufuatana na ripoti hiyo. Kufuatana na ripoti hiyo iliyotolewa hii leo, idadi ikiwa ni ongezeko la watu milioni 20 tangu mwaka wa 2019. Ripoti inatokana na utafiti uliofanywa na mtandao wa kimataifa wa kupambana na mzozo wa chakula GNAFC kwa ushirikiano na Umoja wa Ulaya.